Ametoa ardhi ya msikiti, lakini kwa sababu alikuwa amepata uwezo kidogo, pia akajenga mwenyewe huo msikiti, na baada ya kujenga bado akawa na hamu ya kuendelea kusimamia msikiti, ingawa uelewa tuseme uwezo wa kutosha wa taaluma ya kusimamia ibada, yani msikiti hana, lakini akawa na ule ugumu wa kuendelea kusimamia, hali ambayo ikawa inawakwaza wale waumini, kwa sababu wanalazimisha kusimamia mambo ambayo hana elimu nayo. Kwa ugumu ule, hali ambayo imeleta sintofahamu kwa waumini, hata wanakuwa na hali fulani ya kukaa pembeni na kumwachia mazingira yake, hata kufikia wanasema huo ni msikiti wa mtu bana, hatuwezi kwenda mazingira kama yale. Lakini almuhimu watu wanakuwa wanakwenda kwa sababu ni nyumba ya ibada, hawana jinsi. Lakini kuna changamoto ya namna ile. Alipopata watu kwenda kumshauri, bwana wewe kwa kuwa umetoa hii sadaka na umefikia uwezo huu, nifikiri kwamba majukumu yanayohusiana na msikiti ungewaachia watu wenye taaluma, wewe ukae pembeni. Majibu yake anasema, mimi nikikaa pembeni watu wataninyang'anya. Sasa ikiwa yeye ametoa hii wakfu kwa ajili ya Allah, mazingira yake yote haya, lakini bado ana ugumu ule wa kuendelea kwamba yeye aendelee kuwa ni mhusika, ni ushauri gani tunaweza kumpa au ni maelekezo gani ya kisheria kwa mtu huyu?
Alhamdulillah, swali nasema mtu katoa wakfu ardhi kwa ajili kujenga misikiti, yeye anataka ajenge, lakini kajitahidi ameshinda kuendesha misikiti au kumkamilisha, lakini nataka yeye kutawala misikiti na yeye utaalamu ya misikiti kuendesha hana. Mpaka watu wengine wamekasirika, wamekaa pembeni, wanasema huyu msikiti ya mtu fulani sio msikiti wa Allah. Jawabu, mtu kama ametoa kiwanja wakfu kwa ajili ya Allah Taala, yeye sio yake tena, wala watoto wake hawezi kurithi tena. Si yeye kuhusiana na msikiti huu ni kosa yeye shamba Allah. Wakfu maana yake mimi amesema ameachia Mungu. Sasa yeye anaweza kuhusika misikiti hii kwa aina moja, inafaa kivipi? Kwanza msikiti kama yeye haoni mtu ambaye anamwamini kumachia kuendesha ibada ya msikiti, taalamu haoni, kama yeye ameshika kwa ajili asubiri yani msikiti, watu wengine maana wanachukua msikiti na wao wanajali msikiti kama yao. Sasa kama toa wakfu na watu wengine wao wamemiliki, lengo yeye kutoa msikiti au kiwanja kutoa wakfu haonekani. Msikiti kama amekuwa sehemu ya mtu binafsi kula yeye dili yake. Kama hapa yeye anataka kuachia kwa ajili hivi tu, hana kosa. Lakini asli mtu ametoa wakfu kiwanja kwa ajili ya msikiti au eneo kwa ajili ya msikiti au madrasa, nitakiwa amkabidhie watu muhusika ambayo wanaaminika, ampe. Na mimi siwezi kutakasa taasisi yote. Taasisi kama binadamu, manake watu wanaendesha taasisi ni binadamu wao, kama binadamu wana pungufu. Na siku moja mtu ananiambia taasisi yote mimi najua wote wana pungufu. Niambia sawa, kwani watu wanaendesha taasisi ni nani? Malaika? Anaendesha taasisi ni watu, na watu ni dhaifu. Watu ni hata mwambie wewe mwenyewe unaongea na mimi umekamilika, sema hapana. Sasa taasisi inaendesha watu, na kila kazi inaendesha binadamu lazima ina upungufu wake, hajakamilika. Lakini watu kama ni yao ni kheri, wanafanya kheri. Lakini watu waambie dua madamu anafanya kheri nyingi, watu waambie dua na amsifu katika mambo kheri. Na kama na upungufu fulani ipo, mwenyewe amfuate muhusika, amwambie bana, hapa kidogo naona amba nasaha kihikma. Lakini sema watu wengine yeye anakuona wewe umekosea, kumbe yeye amekosea, shida yuko kwake.
Sasa kifupi, ndugu zanguni, mtu kama ametoa wakfu ardhi ya msikiti au msikiti amejenga, amkabidhie watu muhusika na aminika aendeshe msikiti huu, yeye akaa mbali. Sisi mara nyingi tunanunua gari ina bei thamani kubwa, bei yake ina thamani kubwa. Ukishanunua gari utafuta dereva nzuri, wakati utakiwa utafuta dereva nzuri, kisha mlete gari nzuri, utambua mtu anavunja kila siku. Sasa kifupi, mtu kama ametoa kiwanja au kajenga msikiti wakfu, takiwa yeye asihusike wakfu, maana kama achia Mungu, amaachie watu wanahusika kuendesha msikiti, wana uzoefu huu, wana ilmu huu, amaachie watu. Kama yeye hawezi, kama yeye ana uwezo hii, yeye aingie katika msikiti hii, katika kamati ambayo katika msikiti, sio kama yeye katoa wakfu msikiti. Sheria haijamkataza, yuko katika wazee kamati ya msikiti, maslaha ya msikiti, ya kama wazee asiongee, ngoja mimi mwenye kiwanja, wanja ushamamba Mungu, wewe usiki tena. Alafu shida inaleta baadaye, mzee kafariki, watoto wanasema baba yetu alikuwa yetu. Watu hawarithani msikiti bwana. Eti mzee kafariki na wewe unakuja unataka babako alikuwa imamu au babako atoa wakfu. Kama babako alikuwa imamu na wewe una ahli ya ilmu, unastahili kuendesha, hatukatazi, lakini usije kama hii baba yako alitoa wakfu, unaharibu sadaka ya babako. Wallahu a'lam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.